Mimi ni Chazi Mseti na hii ni Wasafi Media nikiripoti kutoka Rock City, Mwanza, Tanzania. Leo tumefika katika maeneo mbalimbali ya jiji la Mwanza kuja kuzungumza na wakazi wa jiji hili kutueleza kuhusu upatikanaji wa maji safi na salama katika jiji hili, ambapo tunaelezwa kwamba hali ya upatikanaji wa maji safi na salama katika maeneo mbalimbali ya jiji hili imekuwa ni changamoto kubwa. Wengine wakazi hili wa jiji la Mwanza wanatueleza kwamba hali hii ya ukosefu wa maji imekuwa ni kero kwao, wengine wakikaa siku 3 hadi wiki nzima wakiwa hawajaoga na wengine wakitembea na nguo zao zikiwa chafu. Na huyu ni mmoja wa wakazi wa jiji la Mwanza ambaye yeye atatueleza tatizo hili analizungumzia vipi.
Katika eneo la Kishiri tunapata changamoto kubwa sana ya maji. Kama sisi tulivyo Kishiri kule, cha kwanza hatuna barabara, cha pili hatuna hata mabomba ya kuchota maji. Maji kuna baadhi ambao unakuta wamechimba visima ndo tunaenda kuchota kule. Yaani ni sisi ni wanawake, lakini inatubidi tuamke saa 8 za usiku kwenda kupanga foleni kwa ajili ya kutafuta maji. Ni jambo linalonisikitisha sana kwa sababu tuko kanda ya ziwa hapa, Ziwa Victoria liko mahali hapa, lakini sisi tunapata changamoto kama hiyo. Inafikia muda mpaka kuna wengine ambao hata hawapati maji. Yaani wanakuwa wanapata changamoto kubwa familia zao, ukipita mtoto mpaka unamhurumia amepauka, hata kuoga inashindikana. Yaani hata kufua mpaka nyumbani tunapangiana ratiba. Mtoto inabidi afue nguo za shule, mama mzazi kama mimi nifue nguo 2 3, tunaogopa kwa sababu unakuta umepewa labda mmepanga foleni pale mnapangiana, inakubidi uchote ndoo 3 tu. Ndoo 3 hazikizi hata mahitaji yangu. Mimi mwenyewe hapa ndipo na familia watoto 3 na mimi mwenyewe hayo maji niyatumie kwa ajili ya kupikia chakula na kuogesha watoto na kufua. Yaani ninapata changamoto sana. Ni jambo linalonisikitisha sana kwa sababu tuko kanda ya ziwa. Maji yanapatikana eneo hili la Mwanza mengi sana, lakini sisi tunapata changamoto. Mabomba hayapo, kisima vyenyewe unakuta labda jirani ndo kachimba kisima, uende kumbembeleza akupe uchote maji. Inafikia muda unaenda paka kwenye mabao. Kuna wamama wengine walishai kubakwa kabisa, waliamka usiku wa manane kwenda kutafuta maji, wakakutana na vijana wa mitaani machokola, wakawafanyia mambo mabaya. Kwa hiyo ni jambo la kusikitisha sana. Ninaomba serikali ituangalie hata sisi tunaopata changamoto kama hizo, watukomboe, watuletee mabomba, watuletee mabomba ili kusudi tuwe tunapata maji.
Kuna mtu analazimika kutafuta bajaji, kutafuta maji yani ya wiki nzima. Mtu anachukua bajaji labda 30,000 kutafuta maji mpaka amfikie kwake, anachukua 30,000, anatafuta bajaji, anapakia madumu, anaenda mpaka ziwani, yani anatumia maji ya ziwani direct, kwamba anapakia yale maji kwenye madumu anapeleka mpaka kwake. Wiki nzima yakikata tena, ikikata hiyo maji yakaisha, anarudi tena kuchukua maji mengine. Na kuna wafanyabiashara wengine ambao tayari wameshawekeza kama biashara yao. Maji yakiwa hamna kama hivyo, anaweka matenki kwenye mtaa, anaweka tenki, anatafuta gari ambalo ni gari la maji, anapakia gari ya maji safi, anaenda kuweka kwenye matenki, anaanza kuwauzia wananchi kwenye mitaa ile ambayo maji ni ya shida.
Mwanza maji ni shida kutokana na serikali, maana mtu ana ulazimu, ziwa liko karibu, lakini miundombinu ndio michache ya kuwafikishia maji wananchi maeneo waliopo. Mtu anamaliza hadi siku 3, 4, ngapi wiki hajapata nini huduma ya maji kutokana na umbali uliopo.
Kwa tatizo hili sasa, wewe mfano unaweza kukaa siku ngapi bila kuoga kutokana na tatizo la maji?
Kwa tatizo hili kutokana na watu jinsi walivyo, yaani kuna wengine wako karibu na ziwa, ila wengine wako mbali, wanamaliza hadi wiki 2 mtu hajapata huduma nini maji. Anarundika nguo kufua mpaka ina ulazimu atenge budget ya kwenda kufua.
Tangu mwaka 2011 mpaka sasa maji hayatoki. Niliweka bomba lakini maji mwezi mzima yanaweza katoka mara moja. Lakini pia kuna bomba ambalo limejengwa ambalo mheshimiwa huyo Mabula alisema kwamba mwezi wa 6 itakuwa limefunguliwa, lakini mpaka sasa halijaanza kufanya kazi. Ukienda maeneo ya Shinyanga, Kahama, ambapo ni sehemu ambapo watu wamechota maji kutoka ziwa Victoria, lakini maji yanatiririka mpaka yanamwagikia. Sasa huku kwetu sisi inakuwa ni shida nyingi.
Naitwa Mohamed Saif, ni kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mwanza. Awali ya yote, ninakiri kuna baadhi ya maeneo hususan maeneo ya pembezoni hadi hivi sasa yanapata huduma ya maji kwa mgao. Sisi kama mamlaka ya maji, sio dhamira yetu Kuwapa huduma ya maji kwa mgao. Labda nieleze tu hali halisi ya upatikanaji wa huduma ya maji kwa jiji letu la Mwanza. Ni kwamba mahitaji kwa hivi sasa ni takriban lita milioni 160 za maji kwa siku. Lakini Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mwanza, maji tunayozalisha kwa sasa ni lita milioni 90 kwa siku. Kwa hivyo unaweza ukaona ni namna gani ambavyo mahitaji yamekuwa ni makubwa kuliko kiasi kinachozalishwa na MWAUWASA. Hata hivyo, jitihada mbalimbali zinaendelea. Tunaishukuru sana serikali yetu chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mradi mkubwa wa maji ambao utakwenda kutatua hii hali tulionayo sasa hivi, kupunguza huu mgao ambao tunaendelea nao. Ni kwamba tunaendelea hadi hivi sasa ninavyozungumza, tunaendelea na ujenzi wa chanzo, ujenzi wa dakio jipya la maji, kwa sababu chanzo ni Ziwa Victoria. Tuna ujenzi wa dakio jipya la maji ambalo kwa awamu ya kwanza baada ya kukamilika ujenzi huu tutaweza kuongeza lita milioni 48 kwa siku. Kwa maana hiyo zile 90 ambazo tunazo za Capri Point ukiongeza na hizi 48, kwa kiasi kikubwa tutakuwa tumefika hatua ya mbele zaidi.